Naam, mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu tena katika kipindi cha michezo, na mi naitwa Fred Kiswaga, niko na Halid Mtumbuka, daktari wa soka. Unaweza kutufuatilia kupitia akaunti zetu za YouTube @KiswagaMedia, vile vile Instagram, TikTok pamoja na Facebook @KiswagaMedia. Tunaenda kutazama mechi za EPL ambazo zinaenda kuendelea kulindima pale nchini Uingereza. Tuna mechi nyingi sana siku ya Jumamosi, alikadhalika Jumapili. Halid, mambo vipi?
Njema kabisa.
Uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri kabisa.
Bwana, weekend inakuwaga tamu sana pale EPL wakiwa wanarindima katika ile ligi kuu soka nchini Uingereza.
Kabisa kabisa. Wenyewe wanaita Super Sunday, Super Saturday, ambavyo huwa wanaanza na zile lunch time kick off.
Yes, Super Saturday kabisa. Ehe.
Ni michezo ile ya majira ya mchana.
Unajua hali nilichogundua wenzetu bwana, yani football ni mtoko.
Kabisa.
Yani na sisi tunajaribu kuelekea huko, lakini wenzetu football ni mtoko.
Kabisa.
Ndio maana wenyewe wanaita Super Sunday kama ulivyosema na Super Saturday.
Kabisa.
Ina maana yani mtu huu ni mtoko.
Kabisa.
Hata ukiangalia kwenye mechi, kwenye viwanja vyao unakuta mtu yuko na familia yake pale, wanakula popcorn, wanakunywa juisi pale, huko kabumbu linapigwa pale.
Kabisa. Sure. Sahihi kabisa.
Sasa tujaribu kuangalia Halid, siku ya Jumamosi tunaona tuna mechi takriban 4 hapa. Naona Chelsea atakuwa pale Stamford Bridge akikutana na Everton. Huu mchezo tuna usemaje huu bwana?
Huu ni mchezo ambao siwezi kushangaa kama Enzo Maresca atafanya mzunguko wa kikosi tena na kumwanzisha kijana kama Jamie Gittens kwenye eneo la ushambuliaji ambaye so far amecheza mechi 11, amefunga mabao mawili kwenye eneo la mshambuliaji kiongozi, lakini nyuma yake akacheza mtu kama Cole Palmer kutokana na kurejea kwake, lakini kile ambacho anachokiamini kwa upande huo, na nafikiri hapa ndo kutakuwa na msingi wa yeye kuhitaji kuishambulia zaidi Everton.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kwa upande wa David Moyes na kikosi cha Everton, utakumbuka Everton imekuwa ni miongoni mwa timu shindani so far. Bado ni ratiba ngumu kwa timu zote mbili, lakini matokeo ya Chelsea kwa michezo mitatu ya hivi karibuni imekuwa na haina ule mwendelezo uliokuwa mzuri.
Ndio.
Inawezekana Everton akaipa game Chelsea, lakini mchezo ambao kama Chelsea akiwa vizuri na kwa ile fomu aliyokuwa nayo mwezi wa 11 akicheza mechi zake 4 akishinda 3 na kusare mechi moja, inawezekana akaendeleza hiyo form kwenye ligi ya Premier nchini England.
Ndio. Ndio. Na kwenye msimamo wa ligi Chelsea anashika nafasi ya pili bila shaka.
Kwenye msimamo wa ligi Chelsea ni miongoni mwa zile timu ziko kwenye upande wa top 4.
Top 4, okay.
Yeah, ziko kwenye top 4.
Sawa sawa. Na mechi nyingine Halid, hapa tunaona Liverpool atakuwa pale Anfield dhidi ya Brighton. Huu mchezo nao unausemaje?
Fabian Hurzeler kutoka kwenye kikosi cha Brighton and Hove Albion anakutana na Arne Slot kwenye kikosi cha Liverpool.
Ndio.
Changamoto kubwa sana ya Chelsea, ya Liverpool imekuwa ni namna gani ya kuendeleza kushinda hasa kwa msimu huu. Swali gumu ambalo anabaki nalo Arne Slot ni namna gani ambavyo atakavyoendelea kudumisha uhusiano wake pamoja na Mohamed Salah.
Ndio.
Hili ni changamoto ama ambayo imemtikisa sana weekend hii.
Ndio.
Amemwacha kwenye mechi tatu zilizotangulia, lakini pia amemwacha kwenye mchezo wa Inter Milan wa UEFA Champions League.
Ndio. Ndio.
Liverpool amepata matokeo ya ushindi kwenye huo mchezo, lakini ukimweka Mohamed Salah kwenye kikosi, timu anashindwa kutimiza majukumu ya kiukabaji, anabaki juu zaidi, na kama kocha ameshindwa kutafutia solution kwenye ile eneo la upande wa kulia kwa upande wake, na wapinzani wamekuwa na uchochoro mkubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Liverpool anakwenda kukutana na mchezo mgumu sana, lakini nafikiri ni mchezo ambao unaweza ukazalisha mabao kwa pande zote mbili kutokana na ushindani ambao Fabian Hurzeler amekuwa akiuonesha kwenye ligi ya Premier nchini England.
Ndio. Lakini vile vile kuna mchezo mwingine Halid, tunaona hapa Burnley aenda kukutana na Fulham.
Ya, Burnley na Fulham ni miongoni mwa mchezo ambayo iko kwenye daraja la kati kwenye ligi ya Premier nchini England, na ni mchezo ambao Fulham bado wao wanakwenda kwenye mazingira ya mchezo huu wakiwa na nafasi nzuri zaidi kulinganisha na kikosi cha Burnley.
Ndio. Ndio.
Lakini Burnley hii ndio nafasi zao ya wao pengine kuendelea kujiimarisha kwenye msimamo wa ligi. Bado ni mchezo ambao Fulham watakutana na upinzani kutoka kwa Burnley.
Lakini vile vile tuna mchezo mwingine ambao tunaona washika bunduki wa London Arsenal wanawakaribisha Wolves pale Emirates.
Wolves hayuko kwenye kiwango bora kabisa msimu huu.
Ndio.
Ni timu ambayo imepoteza ule ubora waliokuwa nao kwenye msimamo wa ligi, lakini pia hata ule ushindani ambao walikuwa wakiuonesha.
Ndio.
Nategemea kuona upinzani zaidi, nategemea kuona ubora zaidi wa Arsenal tena kwenye mchezo huu, kwa sababu ukitazama Arsenal, changamoto pekee inayowakabili kwenye kikosi chao ni wale kukosekana kwa wale mabeki wao wawili wa katikati, na ndio sehemu ambayo pengine kama Wolves wanaweza wakatumia kama silaha ama wanaweza wakaitumia kama udhaifu wa Arsenal kwenye eneo ile. Kwenye ile eneo la mabeki wao wawili wa katikati pale, Hincapié ambaye anacheza kama beki wa kati na partnership imekuwa ikibadilika mara kwa mara, lakini Hincapié ndio ambaye amekuwa na nafasi ya kudumu baada ya kuumia kwa Gabriel pamoja na Willy Saliba. Hii ni changamoto inayomkabili kocha Mikel Arteta kwenye kikosi cha Arsenal, lakini bado naiona nafasi kubwa sana ya Arsenal kushinda huo mchezo.
Na Arsenal wanaongoza ligi bila shaka.
Kabisa, ndio timu ambayo inaongoza ligi, ndio timu ambayo kwenye msimamo wa ligi imefungwa mabao machache zaidi, ndio timu ambayo kwenye msimamo wa ligi ina wastani wa kufunga mabao mengi kwenye msimamo wa ligi. Kwa ukitazama ubora wa Arsenal kwa msimu huu umekuwa haukamatiki au ushindikani kwa timu zote mbili na zimeshindwa kupata matokeo mazuri dhidi ya kikosi cha Arsenal.
Lakini siku ya Jumapili bwana, kama ulivyosema Khalid bwana kwamba ni Super Sunday. Tunaona pale Crystal Palace atakuwa anawakaribisha Manchester City.
Oliver Glasner ambaye amekuwa na akitoa ushindani sana kutoka kwenye kikosi cha Crystal Palace. Lakini kwa upande wa Manchester City wanacheza wanakwenda kwenye huu mchezo wakiwa na rekodi nzuri ya kushinda mchezo uliopita, yani wanaingia wakiwa na matokeo mazuri zaidi ya kushinda mchezo uliopita wa UEFA Champions League dhidi ya Real Madrid. Na kocha Pep Guardiola amezungumza wazi kabisa kwamba huu ni mchezo wake mwingine wa kuendeleza ile wimbi la ushindi, lakini atakutana na upinzani kutoka kwa Oliver Glasner. Wawekezaji hapa wanaweza kutoa GG, yani wanaweza kutoa kila timu imfunge mwenzake.
Ndio. Vile vile mchezo mwingine hali hapa tunaona ni Nottingham Forest anamkaribisha Tottenham Hotspur.
Spurs chini ya kocha Thomas Frank ilianza ligi ikiwa vizuri zaidi na imekuwa ikitoa ushindani dhidi kwenye michezo mbalimbali.
Ndio.
Lakini pia ukitazama Nottingham Forest iko chini ya kocha Sean Dyche na inaingia ikiwa na morali nzuri ya kushinda mchezo wa UEFA Europa League.
Ndio.
Kwa hivyo wao wako na boost nzuri zaidi ya kushinda mchezo wa Europa League. Kwa upande wao ni mchezo mwingine mgumu sana, na kwa upande wa wawekezaji wanaweza wakatoa mabao mawili kwa maana ya over 1.5.
Vile vile tunaona mchezo mwingine Sunderland wanawakaribisha Newcastle United.
Regis Le Bris, kocha wa kikosi cha Sunderland ambaye kwa msimu huu mpaka sasa amekuwa kwenye kiwango bora sana tena dhidi ya timu kubwa. Amewatoa jasho watu kama Liverpool, amewatoa jasho Arsenal amecheza nao, lakini pia ametoa jasho timu kubwa ikiwemo Manchester City so far. Regis Le Bris na kikosi cha Sunderland amekitengeneza kiwe miongoni mwa vikosi ambavyo vimekuwa na ushindani sana. Nafikiri kama Newcastle haijajipanga vizuri kwenye huu mchezo, sitashangaa kuona Sunderland akiondoka na matokeo ya ushindi.
Kwa hiyo ushindi unampa nani hapo?
Kwa upande wangu mimi nafasi kubwa zaidi ni kwa upande wa Sunderland.
Lakini vile vile tunaona kipute kingine kinaenda kupigwa pale West Ham wanawakaribisha Aston Villa.
Yes, West Ham dhidi ya Aston Villa. Unai Emery ambaye hakuanza ligi ikiwa vizuri, michezo yake sita ya kwanza alikuwa na on and off, lakini sasa hivi tayari amerejea kwenye zile nyakati zake bora na za ushindi. Mimi kwa upande wangu Unai Emery bado ni kocha ambaye anaweza kutoa ushindani kwenye huo mchezo. Nafasi nzuri zaidi ni kwa upande wa Aston Villa.
Lakini mechi nyingine ambayo inaenda kutukamilishia siku ya Jumapili, naona hapa ni Brentford akimkaribisha Leeds United.
Yes, Brentford dhidi ya Leeds United. Leeds ni timu ambayo huwa inakusurprise wakati wowote kwa matokeo yake, na upinzani wao umekuwa ni mkubwa kwa zile timu ambazo wanakutana nazo na hata zile timu ambazo wanazoweza kuziwekea mkakati.
Ndio.
Nafikiri ni mchezo mwingine ambao Leeds watahitaji kuprove kitu. Kwangu mimi ni mazingira ya GG, kwa maana kila timu inaweza ikatoa bao.
Kwa hiyo hawa ni mazingira ya GG unawapa.
Yes, GG nawapa hao.
Mtazamaji wa Kiswaga Media, umemsikia Khalid Mtumbuka. Sasa wewe mwekezaji, ameshakurahisishia mambo hapo. Wewe ni kuchukua mkeka wako na kufuata vile alivyokuambia ili uweze kuingiza mzigo wako, basi weekend yako na wewe huku iweze kuwa super Saturday na super Sunday. Mimi ni Fredrick Kiswaga, nilikuwa na daktari wa soka Halid Mtumbuka, tukiangalia mechi za EPL siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Unaweza kutufuatilia kupitia YouTube na vile vile kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram, TikTok pamoja na Facebook @KiswagaMedia. Mpaka wakati mwingine tena, kwaheri kwa sasa.